Tunakutanguliza, maana Mungu wetu tusipokutanguliza haitaleta sifa wala utukufu. Mungu wetu, na hatutaki mahali popote kukajulikana, tunataka wewe ukachukua sifa na utukufu wote ukurudie Mwenyezi Mungu. Mungu wetu, mambo haya sio mageni kwako, mambo haya yote uliyajua hata kabla misingi ya ulimwengu, hata kabla hakuja kuwa na mwanadamu mahali hapa, ulijua ya kwamba katika mahali hapa tupo, Mungu wetu kutakuwa mahali hapa, kwa sababu kila kitu kinaendelea kama wewe vile ulivyopanga. Mungu wetu, sisi tumejua ya kwamba hatuwezi jambo lolote na hakuna kitu tunaweza kujivunia ila tukutegemee. Kwa hivyo Mungu wetu, maana tunafikia sasa kilele cha mambo yote, tunataka Mungu wetu uongozi wako, neno lako Mungu wetu tu ndilo tu, kama vile imesemekana ati ya kwamba kile chochote ambacho tunaona Mungu wetu kina mwisho, lakini neno lako halina mwisho. Ulisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lako halitapita. Hivyo ni kusema Bwana, chochote si neno hakina budi kuangamia. Kile ambacho hakina si neno hakina budi kutoweka. Kwa hivyo sisi tunanyenyekea hapa Mungu wetu, tunakuomba Bwana, wewe ndio uliye na uweza na wewe ndio uliye na nguvu. Tungeomba Mungu wetu tukafanyika hicho neno ambalo Mungu wetu ulisema litadumu milele, na tunajua kwamba neno si kitu kingine, neno ni Mungu. Maana neno lako latuambia hapo mwanzo kulikuwa neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu, nalo neno hilo likafanyika mwili likaja kwetu Mungu wetu, na tukiona tukaona utukufu kama utukufu wa mwana atokaye kwa Baba. Kwa hivyo sasa Bwana, neno hili twakuomba likapata nafasi katika kila nafsi ya kila mmoja wetu. Na mimi nakabidhi mambo yote mikononi mwako, wewe ndiye mnenaji, kanena yale ambayo yanafaa Mungu wetu na yale yasiyofaa yasinenwe. Ukachukua hiki kinywa ukakitumia kwa ajili ya sifa zako. Ukimaliza Mungu wetu, kinywa hiki Mungu wetu kikakoma, kwa maana ni wewe unanena. Na tunaomba Mungu wetu tukikabidhi familia mikononi mwako, uzidi kuipa nguvu na kuifariji kwa ajili hali hii ngumu Mungu wetu, na uwasaidie kupokea na kukubali. Ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Tunaweza kuketi.
Kitebotosi.
Nataka kuwasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Nakatak tugul En kainetab Kiptayat Jesu Kristo.
Nafikiri mmepokea salamu.
Ayoni ale kaotach kokotiet.
Kwa kweli
En imanit
mimi si mgeni sana katika Segemian.
Kole komotondet mising en Segemian.
Hata wengine wakisikia hivyo, wale ambao wamezaliwa juzi
Kole ko ngokas chechang chekotakesich oimbo
wanaweza kama fikiria ninadanganya.
Kole kobwoti kolen alen amwoe lembech.
Ninajua hapa,
Angen yu komie.
Nimetembea hapa,
Kole kirowendote en oli.
Nimeteremka, ninavuka naenda ng'ambo ile.
Kole kiroreku en yu ak kirowe bitonon.
Nikipitia kwa Ali.
Kole kobune kotab tupchet Ali yuno.
Nasunguka na ile barabara.
Ko kikobun orani bo Choronok.
Naenda huko kwa Toet.
Kole kwo kotab Chondoet.
Ambao huu ni mtoto wake.
Kotab Priscilla.
Kwa hivyo hakuna mahali sijui.
Kole komami ole mongen en oli.
Hata kuna dada mwingine alikuwa anaitwa Mary, alikuwa anakaa huko.
Kole mi chepkamet Mary Sungula.
Kwa hivyo ninajua.
Kongen komie.
Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Michael anakaa pale.
Kole miten Michael Mutai, among ingen chitugul.
Barnaba.
Ndugu Barnabas ni ndugu ya baba yangu.
Kwa hivyo ninajua mahali hapa.
Ingen yoton ine missing.
Nilikuwa nakuja miguu.
Kole kinyone ak keldo.
Nilikuwa napita hapa natokea Garuni.
Kibune yu kwo Ngaruni.
Nateremka naenda Migenyu.
Kwo Mugenyo.
Naenda Gareta mguu.
Ak kwo Ngareta ak keldo.
Hakukukua watu.
Kimakomi karisiek ak tuguchon.
Mimi ndio huyu sasa.
Ako inendet inoni.
Na mimi naona huyu mzee namjua.
Ako ingen Julius Tarus.
Kwa hivyo sasa mimi si mgeni.
Matondet inendet.
Kwa hivyo wote wengi wananijua hapa.
Kole ingen biik chechang inendet.
Penjot.
Ndugu Penjo, ingen Penjo.
Watu wengi nawajua.
Amen.
Hata nyinyi mlikuwa wadogo.
Tulikuwa wadogo. Amen.
Hata huyu alikuwa mdogo.
Hata huyu pastor alikuwa mdogo.
Miaka hiyo ni mingi. Na mimi ni yule.
Ako inendet noto kora.
Sijabadilika.
Tomo kowalak.
Nimewahubiria hata wakati siku hiyo nilikuwa nakuja na wahubiria.
Ko kiamdoindet kong'ete oloto kora.
Bado ninashikilia upanga.
Ako tesetai konome rotwonoto.
Sijawaachilia.
Ako tomo kobakach rotwonoto.
Upanga
Ak rotwonoton
unategemea mkono.
kotiegei eut nekanam.
Vile mkono ulivyo na nguvu,
Kou yetindoi kimnatet eut,
ndivyo huo mkono ndio upanga unaweza kukata.
komuche kotil panget kotiegei kimnatet nebo eut nekotilen.
Ukipewa huo upanga kwa mtu mwingine anakata mara moja, wewe unaweza kata mara 10.
Ngot kekonin rotwonotet en chito nemuch kotil safarit agenge kotile ake 10.
Lakini upanga hauna makosa,
Matindoi rotwet makosa.
ni mkono.
Eut nekanam.
Na mkono wetu wa upanga huu,
Ako eunyon nebo rotwoni
mkono ni mkono wa imani.
ko eut nebo kayanet.
Ukiwa na imani unaweza kukata vizuri.
Itinye kayanet imuche itil any komie.
Kwa hivyo bado tunanashikilia
So kitesetai kenomchinigei ng'oliot.
kile kimefanya tuje mahali hapa.
Ak kit nekayai kebwan yuton.
Tumekuja kwa ajili ya mmoja ambaye amepumzika,
Kakibwan akobo agenge nekokomuny
na huyu amepumzika,
ak nekokomuny
amezaliwa tu nikihubiri,
ako kikisiche inendet kwomdoi tupchoni.
Lakini kuishi na kutoishi
Kesob anan komakisob ko non ko panganet nebo Jehova.
yote inachukua Mungu. Hatuna budi kuishi
Nematiny kesobtosi
na hatutaishi.
ako imuch komakisopche kora.
Haya maisha hakuna kuishi.
Imuch komi sobet anan komomi.
Unaona kama vile Julius ametoa mvi
Kole ker Julius kayosit kokomin pyrethrum en metit.
na ako na bakora
Ako tindoi nguni mkwachit.
na hana meno.
Ako koba kelek.
Ile meno alikuwa nayo
Kole kelechu kitinye ii.
ilimtangulia kaburini.
Kole kokisib kondo koba. Koba olin kibendi.
Hiyo ni kusema ni kaburi bila msalaba.
Non ko kakile kityo kererit nematom kinde msalabit.
Ama hiyo mawe meno iko wapi?
Anan miano kelechoto?
Ameenda. Silienda kwa mchanga.
Kole kiba ng'ung'unyek.
Hivyo ilikuwa sehemu moja yako.
Noton ko ki kebebertang'ung ako kikobosok ak kwo ng'ung'unyek.
Kwa haya meno inakuonyesha ya kwamba hapa hakuna kudumu.
Iborun kelechon kole makikoegei en emoni.
Na tena Biblia inatuambia hapa hakuna mji wa kudumu.
Ako mwoe Bible kole mami nganaset netebye kokoegei en emoni.
Hakuna mji wa kudumu.
Mami nganaset nekoegei en emoni.
There is no continuous city.
Mami nganaset nekoegei.
Hivyo ni kusema hata wewe mwenyewe,
Komwa kole ot inyendet komekoegei en emoni.
wewe si wa kudumu. Hata wewe ni utaondoka.
Akot inye imondoi.
Hivyo uwe mzee, uwe mdogo, kuondoka utaondoka.
Kerkei ngo iyot, ngo i lakwa, ko lazima kemanda en emoni.
Na hiyo ni mambo ilipangwa na Mungu.
Hakika.
Ako kitet Jehova kounoton.
Biblia inasema unapozaliwa hapa duniani kuna mpaka
Mwoe Bible kole ngesichin inyo ng'wonduni komiten natut nekinde Jehova.
unaitwa boundary.
Mi natut nemesire.
Huo mpaka uliwekwa ulipozaliwa,
Kiwotonoton nekikinde kingesichin.
na utakapokaribia huo mpaka
Iite kiwotonoton mesire iwe komosin.
hautavuka. Upende,
Icham anan komecham.
na mwenye kuweka huo mpaka ni Mungu.
Ako nekindo kiwotonoton ko Jehova.
Hivyo usije ukauliza swali kwa sababu
Simatiteb kiy amun
kwa nini mimi badala mimi ambaye nimezaa huyu mtoto mimi niondoke abaki?
kole masiteb ile kalya mawot anendet kong'et lakwani kiosiche.
Ni Mungu. Mpaka wa huyo,
Inendet kiwotenyin
mpaka wa huo ulikuwa nyuma,
kimiten kiwotetab lakweng'ung let kotom.
alikuwa yeye ndiye atafika mpaka wake kabla wako,
Ki inendet nekiyoche kosib koit kiwotenyin kotomo itesetai safarit.
na akifika ni lazima aende,
Ako yekakoit ko nda ot kiyai ne kwendi kora.
na wewe usonge ufikie wako.
Ak itestai akinye iwe akoi inyoru neng'ung'et.
Kwa hivyo imewekwa,
Kikinde kiwotit
mtu anapozaliwa lazima ujue una boundary
yekisiche chito en emoni. Inai ile mi kiwotet nebo soboni kitinye en ng'wonduni.
ya maisha haya. Kabla haujafikia umepewa nafasi.
Ko yon tom iit ko kikikonin kasarta kotom iit kiwotonoton ko yoche kaichop sobeng'ung.
Kabla hujafikia huo mpaka uwe umetengeneza mambo yako. Ni kweli?
Yoche kaichop sobeng'ung.
Sasa chukua mambo kidogo, sitawaweka sana.
En yuton amoib tuguk tuten kole mokoin missing.
Najua wengi wenu mnajua, najua mnajua Biblia ama
Kole biik chechang kongen Bible
mnaijua kuisoma na kuielewa.
ako miten nekesomoni ak kikuyo.
Unaweza soma na hauelewi.
Imuche isoman amekuitosi kou gazetit.
Na watu wengi wanasoma lakini hawaelewi,
Ak biik chechang Kosomoni amaikuitos.
kwa sababu hii si lugha ya kawaida.
Amun inoni koma lugait nebo neikuitos chitugul.
Hii ni lugha ya Mungu mwenyewe,
Inoni ko lugait anan kutit nebo Jehova inendet.
na hili neno lenyewe ni Mungu.
Ak ng'olyondoni inendet ko Jehova.
Na kwa maneno mengine, huyu ni Mungu katika maandiko.
Ak en oret age ko ni ko Jehova nemi en kartasisiek.
Ni Mungu katika,
Jehova nemi en siret.
kwa sababu ni neno la Mungu.
So amun ng'olyot nebo Jehova.
Na
Ako mamukokse
huwezi kutenganisha Mungu na neno lake.
ibeshe Jehova ak ng'olyondenyin.
Huwezi kuweka Mungu pale
Memuche inde Jehova taban yun ak ng'olyondenyin inde taban.
na neno lake pale. Mungu na neno ni
Jehova ak ng'olyot ko kit agenge.
Na kuamini Mungu, kuamini Mungu.
Ak kiyan any Jehova, kiyan Jehova.
Huwezi kuamini Mungu nje ya neno lake.
Makoi iyan Jehova en sangutab ng'olyondenyin.
Hivyo unapokosa kuliamini hili,
Yon meyoni inoni ng'olyot
Mungu naye dai
ko Jehova neing'ololen ile kiriyan kotom iyan.
umemwamini, haujamwamini, kwa sababu huwezi kumtenganisha na neno lake.
Mebestosi Jehova ak ng'olyondenyin.
Hiyo ni siri moja.
Anon any ko aung'otiet agenge.
Amekuja kwa njia rahisi umuelewe kupitia kwa neno,
Kinyo en oret ne nyumnyum ikuye ak en ng'olyondoni
na kwa neno hili anataka wewe uliamini.
komoche iyan ng'olyondenyin.
Na hana kitu ambacho amesema hapa
Mami kiy nekikimwa en orit yu nemaitwoisokse.
kitakosa kutimia. Tupende tusipende,
Yeicham anan komecham kotwoisokse kit age tugul nekikisir en ng'olyotab Jehova.
ni lazima itimie. Uamini usiamini,
Iyan anan komeyan kosuldo kit nesirat en ng'olyot.
itatimia.
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Muamini
Koyan anan komoyan kotwoisokse.
itatimia. Na kutokuamini kwako
Ak any komakiyan inong'ung
hakutazuilia neno la Mungu likose kuamini.
ko matere ng'olyotab Jehova komaitwoiso ko ndameyan.
Useme hakuna Mungu,
Imwa ile mami Jehova ko barakunyun mi Jehova.
hiyo ni juu yako Mungu wako. Useme sitamfuata,
Imwa ile asibi
hata hana shida usipokosa kumfuata.
akot yemesib komatinye Jehova tabu kora.
Hata kabla haujazaliwa ako.
Akot kotom kesichin ko kimi Jehova noto kora tomo ibitu.
Na ukikosa kumwamini hana hasara.
Akot ndameyan komatinye Jehova hasara.
Kama aliumba na haukumuuliza aumbe,
Ngot ko kiyain ako kimatebenen sikoyai ng'wonydet tugul
hawezi kuumba mtu mwingine.
ko tos mayai chito age? Amen.
Anaweza kuumba mwingine amwamini.
Imuche koyai age koyan.
Wewe uliokosa kumwamini, aumbe mwingine amwamini, ili huyo ameamini yeye akuhukumu siku za mwisho.
Kole koyai chito age koyan sikong'et ningayan konyokorwokun en betutab kirwoket. Amen.
Sikiliza hapa.
Amen.
Nataka kusoma Mwanzo
Kimache kesoman Taunet
2.
kurgetab 2.
Nataka usikilize vizuri na masikio yako,
Ak ikas ak itik tugul oeng.
na mambo mengine nitakimbia haraka sana.
Ak tuguk alak achoktoi missing.
Kama una kalamu uandike, na kama una sikio usikie.
Ngot itinye kilamit isir. Ko ngot itinye itit any kora ikas. Among'u ale mami nemotinye itit.
Inasema hivi, nafikiri hamuna ile yenu ya kale.
Mwoe kole kole among'u ale motinye nebo Kalenjin Bible en
Nafikiri utasoma pamoja na mimi.
yu. Kisomoni kibagenge.
Inasema hivi,
Mwoe kole
mlango wa 7, aya ya 7, mlango wa 2.
kurgetab 2 koitetab 7
And the Lord God formed a man of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living soul.
Kole ak kiyai Jehova chito kobun ng'ung'unyek en yotet ak kobushi kabuset nebo sobondo ak kisob inendet.
And the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there put the man whom he had formed.
Ak kimin Jehova kabungut en Eden ak konde yoton chito nekikakoyai.
And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil.
Ak kimin Jehova kabungut noton en ketik alak tugul chechomotin akoi ketit nebo kinoen ne ya ak nemie ak en yoton en kabungutab Eden.
15. And the Lord God took The man and put him in the garden of Eden to till it and to keep it.
Ak kinde Jehova chito kabungutab Eden korib kabungunoto ak kotem.
And the Lord God commanded man, saying, Of every tree of the garden thou mayest freely eat.
Ak king'at Jehova chito kole en ketit age tugul nemi kabungutab Eden omuche oam.
But of the tree of knowledge of good and evil thou shalt not eat of, for in the day thou eatest therefore thou shalt surely die.
Ak king'at komatkiam ketit nekinoe nemie ak neya ak betut nekaam noton kebeku.
Kwa hivyo mwanadamu alipowekwa mahali pazuri na Mungu,
En yoton anyun kingakonde Jehova ole kararan chito,
aliwekwa mahali pazuri sana, akapewa uhuru, uhuru wa kula kila chochote kilichokuwa katika hilo shamba la Edeni.
kikinde ole kikararan ak kikochi bounotet katiaknatetab kwam kit age tugul nekimi mbaranoton.
Na mahali pale alipowekwa,
Ak yoton ele kikinde chichon
maandiko inasema na mti wa uzima ulikuweko,
komwa Bible kole kimi ketitab sobondo yoton
na mti huu wa uzima hakuwa amezuiliwa kutoula,
ak ketiton bo sobondo ak kimokiter komaam.
lakini alikuwa ametahadharishwa mti mmoja tu kati ya miti yote iliyokuwa Edeni,
Kikokitechi kityo kele matkwam ketit agenge en kwenutab mbaranoton.
na ni mti mmoja tu wa kujua mema na mabaya.
Ak ketoton nekibesien neya ak nemie.
Akaambiwa hii usile,
Kelenji matoam inoni.
na akapewa na akaelezwa sababu.
Ak kemwochi amune simakichamda kwam noton.
Sababu ya hii
Sababu amune nebo niton
ndiyo nimekuambia usile.
nekolenchon matoam
Ukila siku hiyo utakula, siku hiyo ndio utakufa.
ak en betut nekoam betunoton neoame obeku betunoton.
Kwa hivyo amewekwa vizuri, lakini akaambiwa uwe mbali na jambo lile,
Amen. Kikikochi komie ak kelenji ostoegei kion.
usiguze, usikaribie, hii yote uko huru.
Matotiny keto, matorikyi. Konyo ketichu tugul kanyi mali ko chekwok.
Amen.
Amen.
Kwa mfano,
En korokut
nikuweke kwa hoteli.
inamutin hoteli.
Hoteli hiyo iko na kila kitu,
Hoteli non konyin amitwogik chon tugul chon kekiome.
kila kitu kizuri, lakini nikwambie, lakini ile switi usikule,
Chon kororon tugul. Ak amwaun alenjin ak alen matiam any switini.
na ukikula utakuwa mgonjwa.
Ako yeam switini imioni sait noton.
Ni kidogo sana, nimekuachia hoteli yote hizo vitu.
Ako kit neming'in any ine missing. Ako korobokokun hotelit mzima nekanyi chon ichome tugul.
Ukiwa mtu ana akili,
Ko i chito ne yon itinye naet ii,
unaweza kulinganisha na kila kitu kilicho kwa hoteli, na nimekupea na ile switi moja,
ko tot iman iroken tuguchukan tugul chekokanyi hoteli switinin agenge.
siuishi na hiyo yote.
Nisoben chunito tugul.
Lakini mwanadamu alitaka kujua
Ako kimach chito konai zaidi.
hiyo kipo
Konai meanoto kole nee.
nitakufaje?
Ameitoi ano.
Mdanganyaji akaja akamshawishi,
Konyo mokoreyat ak konyon kochut icheket.
na alipoiguza na akala,
Ak kingakotiny ketoto ak kwam,
shida ikaanza hapo.
konam tabut akoi raini.
Hata kabla hajafukuzwa Edeni,
Akot kingotom keon en kabungut nebo Eden,
yeye mwenyewe alitoroka.
ko kiisib komanda kobo inegen kotomo keon.
Kutoka hapo akaanza
Ak konam kochopchigei en yoton kobocho.
kujitengenezea mambo yake mwenyewe.
Kochopchigei tetutikyik inegen.
Alipoitwa, maana sauti ni moja inaita mtu,
Kingakekur amun tuget ko agenge nekure chito.
Amen.
hakuna sauti mbili.
Mami tugosiek oeng'u.
Kama Mungu ndiye aliita mtu wa kwanza alipoanguka,
Ngot ko Jehova nekikur chito netai kingakobut,
hata sasa bado sauti ni moja,
akoi nguni ko tuget ko agenge nekurse kora.
hakuna sauti mbili.
Mami tugosiek oeng'u.
Sauti ya pili ni ya mdanganyaji.
Tuget nebo oeng kobo inendet makorayat en komosin.
Mashauri ya pili
Kit agenge nebo kit nebo oeng kora ko nebo inendet neng'olu.
ya mdanganyaji. Kwa hivyo Mungu alijua kuna adui atakuja ashawishi mtu kula mti huu, lakini akamwambia ukila utakufa.
Kinai Jehova kole mi bunyot nechute chito nenyokochute chito kwam ketoto kikolenji meyeya akoi raini
Hivyo leo, sababu tuko hapa, ni jambo moja lilitendwa na mtu mmoja.
amu kimi yu. Ko sikemi yu ko amun kit agenge nekiyai chito agenge.
Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani.
Mwoe Bible kole en chito agenge ko kinyi ng'wony tengekto.
Amen.
Kwa mtu, kwa maana sisi zote Asili yetu tumetoka kwa mtu mmoja.
En chito agenge Amun echek tugul ko kikibitu kemong'une chito agenge.
Hivyo ni kusema mzazi wa wanadamu wote wako duniani, awe ni mzungu awe ni nani, Adamu na Hawa.
Kole sigindet agenge nebo biik tugul chumbek ak chekanyi ng'wony ko noton ko Adam ak Hawa.
Muwe kabila gani, uwe Mkikuyu, uwe Mkalenjin, uwe Mluhya, uwe ni nani, wote wako duniani, mzazi wao
Okot nde kabilet ainon, nde Kiptuya anan ko Ibirir, akot iku ainon, nemi ng'wonduni ko sigindenywan ko Hawa ak Adam ak Hawa.
ni Adamu na Hawa. Na kwa sababu ni mzazi wetu, aliposhiriki dhambi, alipokaidi Mungu, chochote kitakachotoka ndani yake kina shida hiyo.
Ak amun ichek chekisichech, kingakoyamda tengekto, kingongelelchi Jehova, ko kit nemong'u en inendet ko tabu noniton.
Amen.
Kwa mfano,
En korok
ng'ombe mwenye madoadoa
kole teta netindoi chelekenen
akizaa ndama,
yei moita
si anazaa ndama ina madoadoa?
kotinye koiye moita netindoi cheilekenotin chebo kole netindoi cheilekenotin amun mi korotik kolekenonoton.
Ni kweli? Madoadoa iko kwa damu. Na kwa sababu huyu ndama ana damu ya huyu ng'ombe,
Amen.
Ak amun moiton
lazima na yeye azaliwe akiwa na madoa.
Amen.
kole amun tindoi korotik chebo kamaninyin moi koiye kokerkei ak kamenyin.
Kwa hivyo sasa mwanadamu aliposhiriki mti wa kujua mema na mabaya na mauti ikaingia ndani yake, sisi zote tunazaliwa tukiwa tumekufa.
Amen. So kingakong'et bichu ak kwam logoyandanoton kinoe nemie ak neya akochut meet kesich en meanoton kora.
Amen.
Maana siku ile utakula
Utakufa.
Yeiam ime
Kwa hivyo akatumbukisha uzao wote wa mwanadamu kwa
mauti. Konyon kotorchech echek kipkosobe tugul meet.
Amen.
Hivyo ukiwa hapa leo, hata kama unafikiria unaishi,
Imi yu raini. Okot ndebwote ile tesobe kenyisiek 100 chebwone.
umeketi ukifikiria uko,
Ak itebwote ile temi, komeimi.
hauko.
Amen. That is true.
Kuna mauti ndani yako.
Mi meet oring'ung.
Upende?
Icham anan komecham.
Unanisikiliza?
Amen.
Upende usipende, ni lazima mwanadamu afe.
Ikoson, icham anan komecham. Ko lazima kome kipkosobe age tugul.
Amen.
Na hii mwili, mwanzo wa huu mwili ulitolewa kwa mchanga.
Ak borito kitinye. Kanametab bori ko kikinomen ng'ung'unyek.
Amen.
Tumesoma na wewe.
Amen, kakisoman en yu.
Na Mungu akafanya mtu kwa udongo.
Ak kiyai Jehova chito komong en ng'ung'unyek.
Huyo mtu alipomfanya kwa udongo,
Kingakoyai chichiton en ng'ung'unyek
kutoka kwa udongo akamfinyaga akawa kitu.
ak kominomin Jehova kot koik kiy.
Huyo mtu, huo udongo haungekuwa kitu
Chichot menonoto kimataiku kiy
kama hakuna pumzi ya Mungu.
Amen.
ndakimakomi kabuset nebo Jehova.
Amen.
Amen.
Na Mungu akapuliza pumzi ya uhai ndani ya udongo, akawa nafsi hai.
Amen.
Konyon kobuchi Jehova menonikan ak koik sobet nesobe.
Hivyo ni kusema kama Mungu hangeweka pumzi yake ndani ya udongo, huo mwili ama huo udongo haungekuwa kitu.
Kobor
Amen.
kele ndakimonde kabusenyin Jehova menonoto kimataiku kiy menonoto.
Amen.
Kwa mfano,
Amen. En korokut
hata sisi tunapozaliwa hapa duniani
akot yon kisichech kebwa ng'wondoni,
hatuzaliwi tukiwa hai.
makisichech kesobtosi.
Amen. Amen. That is true.
Najua hapo mtakwazika.
Amen.
Korongen ale much any onok ak en yono.
Kwa haya,
Onokosei en yon.
mwanaume na mwanamke hawatengenezi uhai.
Kole machobe muren ak kwony sobet.
Amen.
Uhai unatoka mahali.
Amen.
Bunu uyan sobet.
Mwanaume na mwanamke kile wanatengeneza ni mwili.
Kole kit nechobe muren ak boyot ko borto.
Amen.
Ndio sababu hata naye Mungu alitengeneza udongo, kutoka kwa udongo akatengeneza mwili, lakini huo mwili akaweka uhai uliotoka kwake.
Noto amune kole noto amune kiminomin akine Jehova menet ak konde kabuset nekikosobe.
Hivyo ni kusema kama Mungu hangeweka uhai kwa udongo, uhai wake mwenyewe,
Kobor kele ndakimande Jehova sobenyin menoni
hivyo ni kusema huu udongo haungetembea, huu udongo haungeishi, huu udongo haungekula.
ko kimatawendote menoni, kimataamisie ak kimatasobe.
Amen.
Ni kweli?
Amen.
Imanit yoton.
Tunakubaliana?
Kiyonchinosi.
Wewe ukitengenezwa na mama na baba, ufike kuzaliwa, unahitajika kulia.
Yekakochabin kamet ak babang'ung ak kesichin koyoche irir.
Amen.
Na usipolia hujapokea uhai.
Ako ngot komerir komomi sobet neinyoru.
Amen.
Na daktari atatafuta njia yote ya kukugongagonga
Kole kocheng'e daktari kobirobirin kotirir
mpaka ulie.
Amen. That is true.
akoi irir.
Amen.
Ukilia unapokea uhai.
Yekairir ko kainyoru
Kutoka hapo huo mwili unakuwa hai.
Kong'ete yoton konam sobonoton kosob.
Hivyo ni kusema huo uhai kuna mahali umewachiliwa.
Kobor kole miten ele kiokto sobonoton.
Mahali huo uhai umetoka, huu mwili usimame, ni lazima huo uhai utarudi.
Mi elebunu sobonoton. Sikotonon bori. Ko lazima kowek sobonoton.
Na huo uhai si wako, si wa mama yako, na si wa baba yako, na si wa dada yako, na si wa familia yenu.
Ako maneng'ung sobonoton. Amabo kamet. Amabo babang'ung. Amabo notupche. Amabo kong'wong.
Huo uhai unatoka mahali.
Kole bunu sobonoton uyan.
Na kule ulitoka, yule aliwaachilia
Ak ele kibunu. Nekibo nekikonu.
ndiye ana haki ya kudai.
Kotinye manitab kowekta kokeny.
Na ukitoka, ukitoka, ukitoka unabaki bure.
Ak yeimande. Yeimande. Ing'etu buch.
That is true. Amen.
Na uhai huo ukitoka ndani yako,
Ak sobonoto yemanda en oring'ung.
kutoka hapo nitasema maneno itakuuma kutoka leo mpaka utakapokufa.
Ko kong'eten yet konome kouekitu ng'alek ak keba.
Uhai ukitoka ndani yako, wewe hauna tofauti na tishu.
Yekamanda sobet en oring'ung. Komeitindoi okerkei ak tissue paper. Amen. Momi kiy neiboe en duniani.
Nasema hivyo, ukubali usikubali,
Amwoe kounon iyan anan komeyan.
Amen.
haukui kitu.
Momi kiy neiboe yekamanda sobet.
Hapo uhai ukitoka, uwe ni bibi aliyependwa, uwe ni mzee aliyependwa, awe ni mtoto aliyependwa, kutoka hapo tunachukua huo mwili, tunatafuta mahali ya kutupa.
Yemanda sobet. Kerkei ngo ki kwondo nekichamat, kerkei ngo kichome chepyoset ngo kichome lagok. Kole keng'ete kityo ak kecheng boroto bakecheng kap takataka ele kiwirchini.
Kubaliana nami usikubaliane.
Oyanan anan komoyanan.
Hakika.
Kuna kitu kizuri tunaweka, kuna kitu kibaya tunaweka kwa nyumba,
Mi kiy nekararan. Kole mami kiy nekararan nekindo ko.
eh? Si mseme kama mnaweka.
Kole onai kile ako.
Haya, wewe ukitoka mwili, hiyo kitu Mungu aliweka ndani yako kikitoka, hata bibi yako hakupendi.
Kion kinde Jehova oring'ung. Yemanda. Akot kwondang'ung memochi.
You are valueless.
Memi kiy neibo.
Hata bibi yako humpendi, na kutoka hapo hakui bibi yako, hawi bwana yako, hawi mtoto wako.
Meichome ot boyot ameko kwondang'ung kong'ete yoto. Mekoiku manung'otiot, mekoiku lakweng'ung. Unatupa iwirtoi.
Kutoka hapo mnapeleka mochari.
Kemut kwo olin kikonoren muswek.
Amen.
Kutoka hapo mnapeleka kwa shimo.
Kimut kong'eten kinyokinde keringet.
Vile tunakuchimbia shimo, ndivyo tunachimbia takataka zingine.
Kou yekibolunden keringet, kebolchin akine takatakek alak tugul.
Amen. Amen.
Amen.
Hata mrekebishe,
Akot ndonitiche
hata muweke sanduku ya dhahabu,
akot indonoi sandukut netot kotiriren, kwendi keringet kora.
tunaweka kwa shimo. Na watu wakijua tumeweka dhahabu, tumeweka sanduku ya dhahabu, wanakuja wanatoa.
Ako ndanai biik kole kakinde sandukut nekali yoto
Amen.
Kwa sababu hiyo sanduku ni ya thamani kuliko kile kiko ndani.
konyokowasu ak konemun ak kwalda. Amun bo maana sandukut kosir muito nemi orit.
Amen. Amen.
Amen.
Na mimi nasema hivi, kile kilicho ndani yako katika huu mwili ni cha thamani kuliko mwili,
Amwa ale kit nemi oring'ung kobo maana kosir bori.
Amen.
kwa maana kimetoka kwa Mungu,
Amen.
Amun kibunu taitab Jehova.
na hicho Mungu ndicho anataka.
Ako noton nemoche Jehova.
Ni yeye aliwachilia, ni yeye alipeana.
Ako ine nekikonu. Ine nekikonu.
Kwa hivyo yeye ndiye anaweka pumuzi, na hiyo pumuzi ndio ina maana sana, na hiyo pumuzi ndio Mungu anaidai,
Ine nendoi kabuset. Ako tindoi komonutiet mising. Ako moche Jehova kabusanato.
Amen.
na hiyo pumuzi ndio mtu.
Ak kabusanato ko chito.
Amen.
Amen.
Pumuzi ndio mtu.
Amen.
Kole kabusanato ko chito.
Mtu si nyama,
Kole chito ko mabori.
mtu si mwili.
Amen.
Chito ko mabori.
Mwili ni nyumba ya mtu,
Kole bori ko kot nemenye chito.
Amen.
na mtu akitoka, pumzi iliyopewanwa na Mungu, mnauliza mumeweka nyumba yake wapi?
Ak yemanda chito en koyoto. Kabusanato kikonu Jehova koteb ole ii.
Mumeweka mwili wake wapi?
Koteb ole koronde bortanyin ano?
Amen.
Sasa hapa sisi hatukuji kuzika, hatukuji kutupa Meda kwa shimo.
En yu makinyokindoi Meda keringet.
Amen.
Meda hatuko naye.
Makimi ak Meda.
Meda alienda.
Amen.
Kiwo Meda keny.
Kile tuko nacho ni nyumba ya Meda.
Kitindoi kot nekimenye Meda.
Amen.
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 Hivyo hata kulia unalilia Meda, you are doing nothing.
Ako rire chon irirchini Meda ko buch.
Unafanya bure. Meda alienda.
Amen.
Iimekei buch kiwo Meda keny.
Hatuziki mtu.
Amen.
Ako maime chi.
Tunazika mwili.
Mwili.
Makitube chito, kitube borto.
Amen.
Tukizika mtu, unanisikiliza?
Yekitub chito,
Amen.
Tukizika mtu tutawekwa gerezani.
yekitub chito, kerotech.
Amen.
Kerotech kabisa.
Tutajibu.
Kewolu.
Kwa nini walizika mtu?
Kalya sikotub chito?
Amen.
Amen.
Mtu hazikwi.
Makitube chito.
Sikiliza hapa.
Kas yu.
Sikiliza hapa.
Kas yu.
Mlango wa 3 Mwanzo
Taunet kurgetab 3 19.
19. Sikiliza.
Kas komie.
Uelewe maana hamsomi Biblia.
Ak okuye amu mosomoni Bible.
In the sweat of their face shall thou eat bread, till thou return unto the ground. For out of it was thou taken, for dust thou art.
Kole iame chebo ng'wondet, ibole ng'wondet ak iame chebo ng'wondet akoi iwekyigei ng'wondonoton amu kikinemunenen.
And unto dust shalt thou return.
Akoi iweke ng'ung'unyek choton kimong'unen.
Amen.
Alipodanganyika, Mungu alimwambia,
Amen. Komwochi Jehova kolenji kole ng'ung'unyandani.
wewe vumbi. Hamuiti mtu.
Amen.
Kole ng'ung'unyat.
Thou art dust.
Amen.
Kole i ng'ung'unyat. Amen.
Thou you are taken from the dust.
Amen.
Kikinemun imong'unen ng'ung'unyat.
And from the dust
Ak en ng'ung'unyat
you will return.
Amen.
iwekchinigei yoton.
Amen.
Imong'unen ak iweksei yoton.
Amen.
You are taken from the dust, for the dust will return.
Kikinemunen en ng'ung'unyek ak iwekchinigei ng'ung'unyek.
And you are nothing else, you are dust thou.
Ako me kiy amu i ng'ung'unyat.
Amen.
Hivyo ni kusema
Konon ko kemwa kele
maringo unakuwaga nayo,
Amen.
kole okot ringananon itinye
Amen.
ukijiona kama wewe ni kitu,
ak ikerekei uon i kiy, imi barak uon i kiy.
Mungu anakuita vumbi.
Amen.
Kokurenin Jehova ng'ung'unyat.
Amen. That is true.
Amen. Amen.
Na kwa vumbi utarudi.
Ak en ng'ung'unyek iwekchinigei ng'ung'unyat.
Amen.
Hivi ni kusema wakati alipokula hapo hapo mauti iliingia,
Kole kingakwam logoyandanoto kinam meet kong'eten sainyin.
Iliingia.
na ilipoingia ndani yake,
Ak kingochut meet orinyin
neno la Mungu lilisema
komwa ng'olyotab Jehova kole mee.
na neno la Mungu likasema umekufa.
Komwa ng'olyotab Jehova kole komwa kole kaime.
Siku utakayokula Adamu aliposhiriki huo mti, mauti ikaingia ndani yake, akaishi miaka 900
Kole kingakwam ketoton kole akolyan
Amen.
katika mwili,
akochut orinyin
Mwili
miaka 930.
tengekto komeny kenyisiek 930.
Lakini
kikaingia.
kifo kilikuwa ndani yake, alikufa.
Ako kimi meet orinyin kome.
Amen.
Si alikufa?
Amen.
Kokime.
Maana Mungu alisema.
Atakufa.
Amun kimwa kole ime.
Na kutoka hapo hata wacha kwanza nikwambie,
Amen.
Inam koroni.
kabla hajaona, hajajua kifo kinasema nini, kwanza mauti ilitangulia kwake nyumba akizika Abel.
Amen.
Kole en yoton ko kisib konam any meet kotom konai John kotube netupcho Abel.
Kutoka hapo ndio alijua kweli
Konai kole Abel ime.
Kifo imeingia.
kuna kufwa.
Konai kole mi keme kime.
Amen.
Kile kimetoka ndani yangu kime.
Konai kole kiy kikomong en orinyin kakotok.
Hivyo mtu wa kwanza kuchimba kaburi
Kole kuyo chito netai noto kebolchi kererit ko ki Abel.
duniani ni Adamu akitangulia kuzika mtoto wake.
Ko ki Adam nekisib konam kotub lakwenyin.
Amen.
That is the first grave.
Non ko kererit netai.
Alafu ifuate yeye.
Ak kosib any akine Adam.
Na sisi tufuate hivyo, tunafuata.
Ak kisib akoi ra.
It's true. Amen.
Lakini kuna njia ya kutoka.
Ako mi oret nekechulunen.
Amen. Amen.
Amen.
Sikiliza hapa.
Amen.
Kitabu cha Ayubu.
Ak kitabut nebo Job.
Ayubu mlango wa 7 aya yake 7.
Job kurgetab 7 kinamen 7.
Oh, remember that thou that my life is a breath. My main eye shall no more see good.
Kole kamach anan kakoik amisiet amitit bortanyun.
Uhai
Kole sobet ko kabuset ko kabuset nebo Jehova.
ni pumzi ya Mungu. Zaburi 104.
Tienwogikab Kolosunet 104.
Sikiliza. Thou hidest their face, they are a breath, they die and return to their dust.
Kole icheket ko kero tokenywan kole usonet icheket ak kowekyingei ng'ung'unyek.
Nasikiliza?
Amen.
Amen.
Thou hidest their face, they are troubled. Thou
Kole tinye kaimetabgei.
takest away their breath,
Kole ibe kabusenywan Akobek icheket.
they die.
Amen.
Amen.
Ati
Pumzi.
anatoa pumzi yake, Mungu aliyeweka.
Pumzi yake. Amen. Jehova nekindo. Alafu anakufa. Kobek icheket.
Amen. Amen.
Amen.
Eh?
Kobek icheket.
Unasikiliza?
Amen.
Hivyo ni kusema saa hii Mungu akitoa pumzi yake, si tuko hapa.
Kemwa kele en nguni kole konem Jehova kabusenyin en okwek chobur en yu. Kole kong'et en echek tugul.
Sisi zote tutalala chini.
Kerutosi tugul en yu.
Hivyo ujue ya kwamba kile kiko ndani yako
Inai ile kiyoto mi oring'ung kobo
ni cha thamani sana,
Amen.
komonut missing.
na hicho ndicho Mungu anashughulikia,
Ako kiyoto
Amen.
ndicho Mungu anahitaji.
nemokyingei Jehova. Nemokyingei Jehova.
Na siku zote uhai ule Mungu aliweka ndani yako, ambao ninasema si wa mama na si wa baba,
Ak en kasarta age tugul sobonoto nekinde Jehova oring'ung nemobo babang'ung amobo kameng'ung.
huo uhai siku moja utasimama mbele za Mungu
Kole kotononen betut agenge kotononen en taitab
Amen.
na utajibu, ulifanya nini ulipokuwa duniani?
Jehova. Ak iwolu. Ak kole kiyai nee kin imi ng'wondoni?
Amen.
Uliniamini?
Tos kiyanan?
Ulinifuata?
Tos kiisibon?
Wacha hivyo mnadanganywa.
Bakach chon king'olot
Na mimi najua mmedanganywa mpaka mkanywa uongo,
ak aro ale keng'alal. Akoi koyan lembechek.
mkalewa na uongo,
Kikobokitye lembechek
Amen.
mkaamini uongo, mpaka uongo ukatimia ndani yenu kuwa ukweli.
ak koyan lembechek. Akoi kotwoiso en oring'wong lembechek kouon koik imanit.
Amen.
Amen.
Hakuna uhai, hakuna uzima wa milele unapewanwa mbinguni.
Mami sobondab koikeny nekikoito en kipsengwet.
Amen.
Kama hamjasikia hivyo, msikie leo.
Amen.
Kot kotomo okas kounon okas ra. Mami.
Kuna
Nitakuonyesha.
Aboru.
Uzima wa milele ni Mungu.
Kale sobondab koikeny ko Jehova.
Hakuna kitu kingine kinaitwa uzima wa milele.
Mami kit agenge age ne sobondab koikeny nemo Jehova.
Yohana 14 inasema, 26 inasema, mimi ndiye njia
Yohana
na uzima.
na uzima.
14:6 komwoe oret ak imanit ak sobondo.
Amen.
Nani huyo alisema hivyo?
Ng'o nekimwa Kiptayat Jesu Kristo?
Yesu Kristo. Haya, Yesu Kristo huyo ndio Yohana 3 mstari wa 16 unasema, kwa vile Mungu alikupenda, wacha nitumie hivi, kwa vile Mungu alikupenda wewe,
Kiptayat Jesu Kristo. Jesu Kristo noto. Komwoe Yohana kole kou yekichamin Jehova inyendet
Amen.
akatuma mwana wake wa pekee kwako
Amen.
ak koyok werinyin nekinegen koyok konyo inye
ili wewe umwamini
Amen.
sikobit oyan,
usije ukapotea,
sikobit komelus
Amen.
maana anakupenda.
amun chomin inendet.
Hivi akakupatia kipawa cha bure.
Kokonin konunotiot nebo buch, nebo buch iyan inyoru sobondo nebo koikeny asikomelus.
Uamini uwe na uzima wa milele, usipotee. Amekupenda, si ndio?
Amen.
Amen.
Yohana 5:24 inasema hivi,
Yohana 4:24 komwoe kole
yule alisikiaye neno langu
inendet nekose ng'olyondenyu
Amen.
na kuamini ana uzima wa milele.
ak koyan kotindoi sobondo nebo koikeny.
Amen.
Ak kikomong, kakomong en meet ak
Ametoka kwa mauti, ameingia uzima.
Amen.
komong sobondo. Amen.
Hivyo ni kusema neno hili likiletwa kwako, wewe huwa
Nebo kemwa kele yekakeibu ng'olyondoni
Kwa mauti.
kole
kwa mauti.
Amen.
konye ko meimi en meet.
Ili utoke kwa mauti inabidi uamini.
Simong'u en meet koyoche iyan, yekaiyan imong'u en meet ak ichut
Ukiamini utoke kwa mauti uingie uzimani.
Amen.
sobondo. Amen.
Swali langu ni hili.
Tebutienyun ko ni,
Hivyo uzima unaupata mbinguni ama hapa?
inyoru sobondo en kipsengwet anan mi walutiet?
Si jawabu iko hapa. Si jawabu iko hapa.
Mi walutiet.
Amen.
Tunamwamini Yesu akiwa mbinguni ama tunamwamini Yesu akiwa hapa?
Akiwa hapa.
Kiyoni Jesu kemi ng'wony anan kemi kipsengwet?
Huyu Yesu mnaambiwa habari zake, alitufia mbinguni
Jesu ni kimwowok rai
Amen.
ama alikuja akatufia hapa?
kimechech en kipsengwet anan kimechech en ng'wony?
Amen.
Huyu Yesu mnaambiwa alitulipia gharama akiwa mbinguni ama alikuja kutulipia deni hapa duniani?
Jesu ni kimwowok ii ko kilipanun denit imi kipsengwet anan imi ng'wony?
Si alikuja akatulipia, akafa kwa ajili yetu,
Ak kilipanwech kemi ng'wony tugul.
Amen.
Ak kime akobo echek.
akateswa kwa ajili yako,
Amen.
Ak kinyalil akobo echek.
akakuja kutoa aliyepotea na ni wewe.
Ak nyokosor nekikakobet ne noto ko inye.
Yeye mwenyewe akalipa gharama ambayo hatungelipa,
Kilipan denit nekimakomwoche kelipan.
na yeye alitulipia na kifo chake,
Ak kilipanwech en meenyin.
Amen.
ili wewe kwa Kifo chake uamini uwe na uzima wa milele.
Amen.
Kobit en inye en meenyin iyan ak kesobun.
Amen.
Tunakubaliana?
Amen.
Kiyonchinosi?
Sasa kuna kuamini ukifa ama kuna kuamini ukiwa hapa.
Kiyoni kokaime anan kiyoni tesobenyu.
The way you go, the way you are, the way you go.
Kole ele iu nguni ko ele wenditoi yoto.
Vile uko hivyo ndivyo unavyoenda.
Ele iteptoi nguni. Iwendi kounoto.
Amen.
Hakuna, wacha niwaambie, hakuna kubadilika.
Ngomwo mamiten ele kiwolen.
Hakuna kubadilika kuko hapa.
Mami ele walet kewolokse en
Amen.
Na hakuna kitu kingine kitakubadilisha, ni neno la Mungu.
olito. Amami kito newolun nemo
Amen.
Neno la Mungu ndio lina nguvu ya kukubadilisha.
ng'olyotab Jehova.
Amen.
Ng'olyotab Jehova kotinye kamuketab kowalin.
Na neno la Mungu halibadilishi mwili.
Amen.
Ako ng'olyotab Jehova komawole borto.
Neno la Mungu linabadilisha nafsi.
Amen.
Ng'olyotab Jehova kowole sobondo orit. Amen.
Ili hilo neno ukilisikia uliamini,
Yeikas ng'olyonot ak iyan kotinye kimnotet
ndio lina nguvu ya kuondoa uhai wa shetani ndani yako.
koisto sobetab oindet en oring'ung.
Amen.
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Amen.
Mathayo mlango wa 12:43
Mathayo 12:43 komwoe kole
inasema hivi, na roho mchafu akimtoka mtu.
yemanda tamirmiriet nemurwon en chito,
Roho
Mchafu.
tamirmiriet nemurwon,
hivyo ni kusema mwanadamu anakuwa na nini?
Roho mchafu
kobor
Hivyo ni kusema mwanadamu anakuwa na nani?
na shetani.
kele mi ak oindet
Roho mchafu anatoka wapi?
Shetani
kobun ng'o?
Roho mchafu ni nani?
ni shetani.
Shetani.
Hivyo ni kusema mwanadamu asili yake anakuwa na roho wa shetani.
Kobor kele ateptab chito ko atebenyin kotindoi tamirmirietab shetani.
Amen.
Biblia ni kweli.
Amen.
Imanit Bible.
Yule sai hana roho wa Mungu ndani yake hapa, kile alicho nacho ni roho wa shetani.
Nemotindoi tamirmirietab Jehova ko netindo ko tamirmirietab shetani.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndio watu hawataki kuambiwa.
Noton ko kit nemomoe biik kemwochi en yu.
Soma Biblia, nimesema Mathayo 43.
Kasoman Mathayo 12:43.
Ati roho mchafu akitoka mtu
Yemong tamirmiriet nemurwon en chito
anaenda anazurura huko dunia
kole kwendi koombenoti en ong'atosiek,
akitafuta mahali pa kupumzika,
kocheng'e ole imung'en,
akitafuta, alafu anakaa anasema, nitarudi nyumba yangu
kocheng'e ole imung'en, akotebot any akole awekchinigei koi kunyun ole
kule nilitoka.
Amen.
Hivyo ni kusema kabla huyo roho mchafu hajatoka ndani yako, wewe ulikuwa makao ya
kiamong'unen. Komwa kole ii kotom komong tamirmiriet nemurwon
Ya shetani.
shetani.
ko ki kot nekimenye shetani.
Amen. Amen.
Lakini anakumbuka kuna mahali
Amen. Ako ibwote kole mi ele kiamong'unen.
hiyo, najua hamkubali.
Amen. Non ale moyoni noto.
Amen.
Si hata wewe una kwako, ukitoka kwako si unajua kule utarudi.
Atinye metinye kong'ung. Yemande en yu mewendi kong'ung.
Hata sasa ninajua kule nilitoka, si nitarudi nyumba yangu.
Angen ot ele kabunu.
Amen.
Hivyo na huyo roho naye akitoka ndani yako anasemaga nitarudi, anakuja kuangalia hiyo nyumba wewe,
Aweksei konyun. Akot tamirmiriet noto akine yemong en oring'ung komwa kole aweksei. Nyokokere koyoto inyendet.
anakuta kama ulikutana na ukweli umesafishwa,
Konyoker ngot ko kirinyoru imanit ko kiritililit.
anakuta ni safi lakini haina mtu.
Koker kole tilil. Ako mami chi any nemenye.
Ni safi lakini
Kata tilil iman komami chi
Haina mtu.
hata yule ameosha hayu.
nemenye.
Hayuko.
Akot nekiune koito komami.
Kwa hivyo akiona hakuna mtu anaenda, anajua kuna mtu alinifukuza,
Yeker kole mami kwo. Kongen kole mi chi nekiona.
na huyu alinifukuza nikiingia peke yangu, tena atanifukuza.
Ak chichoto kiona kotonyon ane koona kora.
Amen. Amen.
Acha niende huko nje nikatafute kimorio mwingine
Nawo acheng choronok. Inacho amut kiboriok age. Amen.
tuje tuingie ndani ya hii nyumba, ili yule alinifukuza akija akute tuko wengi.
Kole kinyon kevamian kechut koi. Yenyo nekiona ni koker kole kitinye kimnot chichang.
Amen. It is true.
Amen.
Hivyo ni kusema ukikutana na ukweli, maana ukweli ndio unakuosha, ndio maji ya kukuosha.
Kole yotuye ak imanit kounin imanit.
Ni kusema ya kwamba ni lazima ukuwe na mtu mwingine ataingia,
Kobor kele mi chito age neyoche kochut.
Amen.
na huyo mtu mwingine hawi mwingine awe Mungu.
Ak chichoto age maage kobaten Jehova.
Amen.
Yeye anafukuza na ndiye anastahili kuingia.
Inendet neorie ako inendet nenyolu kochut orit.
Amen.
Hawezi kuingia nyumba kama hajaosha.
Ako machute kot ngot kotom
Amen.
Hata wewe huwezi ukakomboa nyumba ilikuwa ya mlevi ukaingia.
kiun koyoto. Mache ikomboan kot
Hata wewe nyumba ya kawaida unaosha.
Amen.
nekobo kimayat komeun koyoto.
Amen.
Amen.
That is true.
Si ni kweli?
Amen.
Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4:22 hadi 24.
Mwoe en Efesoek Bible kole 4:22 akoi 24.
Vueni ule utu wa zamani.
Oreku chito nekibo keny.
Take off that old nature.
Osten chito nekibo keny.
Amen.
Noton nekibo keny, borto nebo keny.
That old nature.
Chito nekibo keny.
Toa ule utu Kwa sababu ya tamaa ya udanganyifu.
Isten chitondit nikibo keny neng'emokse en kokaking'al.
Kisha toa, alafu ndio roho yako ifanywe upya.
Yekaireku chichoto asikobit kilelit tamirmirieng'ung.
Ikifanywa upya, ndio tena uvae mtu mwingine.
Yekakilelit tamirmiriet, ilach chito age.
Mtu mwingine aliyeumbwa kutokana na Mungu kwa utakatifu na usafi wa kweli.
Chito nekikiyai kobun taitab Jehova.
Amen.
En chito en imanda ak tililindo nebo koi.
Mtu mwingine aliumbwa kutokana na Mungu.
Amen.
Kwa maana yule alikuwa ndani yako hakuwa ametokana na Mungu.
Nebunu taitab Jehova. Amu nekimi oring'ung ko kimabunu Jehova.
Ni roho mbaya.
Ko kitamirmir nemurwon.
Hivyo ni kusema hata sisi wadugu tunadai tumeamini,
Noton komwa kole akot echek tupchosiek kemwoe kole kikiyan.
kama hatutapata Mungu ndani yetu,
Kot ko makinyoru Jehova komeny orityo, amwowok komie.
mimi nawahakikishia leo tutapotea.
En raini kebetosi nematun.
Hakika.
Ujumbe hautatupeleka mbinguni.
Maimutech logoiyot kipsengwet.
Mimi nawaambia ukweli,
Ni kweli.
Amwoe imanit.
ninyi ndugu wenzangu,
Okwek ko tupchosiek kou ane.
tulidanganywa na shetani.
King'alech oindet.
Wahubiri wa uongo walitangulia,
Kindo amdoik chebo lembech.
wakatuambia tukiamini neno
Akomwa kole kiyan ng'oliot.
tuna roho.
Kole ketinye tamirmiriet.
Hakuna maandiko kama hiyo hata kwa ujumbe.
Mamiten ng'alek cheu chon akot en logoiyot.
There is no message say that, there is no scripture.
Mamiten sirutiet nekimiten noton.
And we believe it lie.
Ako noton ko lembeita.
Maana wadanganyaji walitangulia.
Amun kindo makoraek.
Kweli.
Na maandiko nasema wale walionitangulia ni waizi na wanyang'anyi.
Mwoe Bible kole chekindouneno ko chorik ako rebik.
Hata yule ambaye ametumwa atuletee ukweli,
Akot nekikiyok koibwech imanit.
yeye mwenyewe alikutana na Mungu.
Ko kituiyo ak Jehova kimie.
Si wacha nabii, wacha kitu nabii, yeye mwenyewe alikutana na Mungu.
Kole bakach maotyo inendet mwenyewe. Ko kituiyo ak Jehova.
Alipata Roho Mtakatifu.
Kinyor Tamirmiriet ne Tilil.
Alipopata Roho Mtakatifu akasema, mimi hapo ndio nilijua mimi si mtoto wa Charles and Ella.
Kinganyor Tamirmiriet Tilil komwa kole ii.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Komwa kole mobo Joseph ak Sarah, kole abo Jehova.
Akasema mahali pengine,
Komwa en oldo age kole
kuwa mshirika wa kanisa
keik amdoindet nebo kanisa komaichut kityo kanisa.
si kujiunga na kanisa, ni kuzaliwa ndani ya huo mwili.
Kesikyin boroto.
Na kuzaliwa si kujiunga.
Ak kesikyin boroto komakechut.
Amen.
You cannot join my family unless you are born.
Mechutu konyun akoi kokakisikyin konyun.
Na kuzaliwa katika familia yangu ni lazima uwe ulikuwa ndani ya baba yangu.
Kingesikyin konyun koboru kele kimi oritab babanyun.
Hivyo ni wewe katika kanisa la Mungu ni kuzaliwa, tunazaliwa.
Ko inyendet en kanisetab Jehova kesikyech.
Wakorintho wa kwanza 12 hadi 13.
Korindoik netai 12 13.
Kwa roho moja twabatizwa katika huo mwili.
Kiki en Tamirmiriet agenge ko kikibatisanen kechut boroto.
Kwa roho moja tulinywezwa.
Kole en roet agenge.
Tulinyweshwa huyo roho moja tukawa washirika wa mwili huo.
Kole Tamirmiriet kikiye Tamirmiriet agenge keeku amdoikab boroto.
Hivyo ni kusema mtu yeyote anaitwa ndugu na anadai ni ndugu na anadai ameamini hii, kama hatanyweshwa huyo roho.
Noton kemwa kole chito age tugul nekikuren tupchet akomwoe kole atupche akomwoe kole kikoyan ngot ko maeto en chebo Tamirmirionoto.
Biblia inasema jua likiwa katikati,
Amwoe komi asista barak ak Jehova inendet ako baoriat en ane.
na Mungu mwenyewe atakuwa shahidi yangu. Mimi sidanganyi, nasema ukweli, na mimi sisemi fununu.
Mang'olu, amwoe imanit. Mamwoe chokose,
Hapana, nasema ukweli.
amwoe imanit.
Mimi mwenyewe, mimi nilikutana na huyo Mungu, si hadithi.
Anendet kikituye ak Jehova, matindoniot.
Nilikutana na huyo Mungu
Kikituye ak Jehova noton
mwaka wa 1086
kole en 1986
mwezi wa pili saa 2.
Kole en kole arawetab 2 sait 2.
Hata wewe kuzaliwa kwa kawaida, si una tarehe ya kuzaliwa?
Kole ot inyendet ine kesikyin komie komami akoi betut, mi akoi siku
Si una mwaka wa kuzaliwa? Yako ya kawaida ni mama yako alijua, lakini ya Mungu ni wewe utajua mahali, utajua siku gani, utajua mwaka gani, na utajua ni mahali gani.
ingen, lakini chebo Jehova ingen ile ano ak sait ainon ak kasarta ainon.
Listen, Ukristiano, Christianity is not imagination.
Amen. Kole Kristianotet komakibwat kityo.
Ni kitu halisi.
Kit nenyin ine.
Amen.
Siwe kama Maria.
Kole ige Maria.
Wewe ndugu na dada, siwe kama Maria.
Kole mau Maria tupchoni ak kamani.
Maria alipoletewa ujumbe na malaika ati atazaa mwana, si alijua ya kwamba hajashafuliwa?
Kingakoipchi logoiyot kingakonai konai ine kole tom.
Malaika alimwambia utakuwa mama utazaa. Alimwambia kwa vipi?
Kole en or ne? En kile isiche lakwet kole en or ne?
Kivipi? Nitazaaje?
Asiktoi ano?
Na mimi sijui mwanaume.
Ako tom kai ketuye ak muren.
Si kusema alijijua.
Kole kinaigei.
Wewe haujijui?
Kwani mengenge?
Amen.
Lazima, lazima ujue.
Hallelujah.
That is true.
Brother, wewe haujijui?
Ko tos mengenge?
Amen.
Hallelujah.
Ni lazima ujijue.
Yoche inaige.
Amen.
Na wacha kudanganywa na mhubiri
Hallelujah.
Amen.
Makong'alin amdoindet.
ati ya kwamba unaye. Wewe ndio unastahili kuwa na ushuhuda wako.
Kele itinye.
Wewe ndio unajua wewe.
Amen.
Personal experience kityo.
Si mtu ashuhudie.
Kale yoche inai komie.
Ushuhuda si wa mhubiri, ushuhuda ni wako.
Mobo amdoindet neng'ung baornatet.
Na mtu yeyote hapa ni lazima ujue kama una Mungu.
Ak chitugul en yu.
Amen.
Na kama hauna Mungu,
Inai koitinye Jehova.
Amen.
nakwambia kanisa litakuzika.
Ako metinye Jehova, kolenjin matoret tubin matoretin kanisa.
Lakini kanisa halikupeleki mbinguni.
Amen.
Maimutin kaniset kipsengwet.
Mnategemea kanisa maana tukuzike.
Kole alotiegei kaniset sinyoketubin.
Hiyo ni kawaida tutafanya.
Ako kiyoche onai.
Hata sanduku tutanunua.
Ot kale sandukut.
Lakini tunakuzika na sanduku mzuri na ni kulia unalia jehanamu.
Kole kitubin ak sandukut nekararan ako iwe oldab chekikobek iberir en oloto.
Sure.
Amen.
Kama Meda hakunisikiliza
Ngot ko makas ndakimakas Ameda
na alihitaji asikilize,
akokas
ajue anatakiwa awe nini.
kole kiyoche koik nee inendet.
Wako hapa, mimi siwapembelezi.
Kale matitie biik en yu.
Amen.
Ni lazima wajue wanapata Mungu.
Yoche konai kole katuiyo ak Jehova.
Kuwa kanisani miaka 20 hiyo haimaanishi chochote.
Kale ndakibunchi kanisa kenyisiek
Amen.
Kuzeekea kanisani hiyo si kitu chochote.
20 akot ndemi koiming'in akoi korut kalwalek motoreti inamwoun.
Wala wacha nikuambie, hicho mnaita kanisa wala si kanisa.
Kuren biik kaniset ako ma kaniset.
Amen. Sure.
Kanisa si nyumba.
Kaniset ko ma kot.
Kanisa si grupu la watu.
Kaniset ko ma grupitab biik.
Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo.
Kaniset ko bortab Jesu
Amen.
Na huo mwili wa Yesu Kristo unaitwa mwili wa
Kristo.
Haleluya.
siri.
Kale boroto bo Jesu Kristo ko maung'at.
Na kama haujaingia, wewe si wa Mungu.
Ako ngot ko tom ichut ko mebo Jehova.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Wewe si wa Mungu.
Ko mebo Jehova.
Umedanganyika.
King'alake.
Maandiko inasemaje katika kitabu cha Warumi 8:9?
Mwoe ne Romanik 8:9.
Yule asiye na roho wa Kristo
Nemotindoi Tamirmirietab Kristo ko manenyin.
Si wake.
si wake. Ni nini
Amen.
Ko manenyin.
kinakufanya uwe wake?
Ne neyoin ibunchi Kristo?
Ni kuwa wa kanisa la Tenge?
Kele ibunchi kanisetab Tendwet.
No. No.
Ni kuwa wa Branham?
No.
Kole ibu kanisetab Branham.
Kuwa na roho wake.
Kanisa ni siri.
Amen.
Kaniset ko ung'utiet.
Kikundi chetu
Kole akarungutienyon
kicho tunaita kanisa.
nekikuren kaniset.
Mtu anatoka huko, anatolewa ndani yetu, anaingizwa ndani ya kanisa,
Konyone chito yoto. Kinemu en orinyon. Ak kimut kwo kaniset.
Amen. That is true.
anatuacha.
Akobakaktech.
Akibatizwa na Roho Mtakatifu, ametuacha kwa kikundi, ameingia kwa mwili.
Yekakibatisen kole kobakaktech en
Amen.
Hivyo ni kusema huyo ndugu ama huyo dada si mmoja wetu.
kanisa akochut borto nebo Jesu Kristo. Kole kotupchonon anan chepkamanon ko maenge en echek.
Amen.
Na huyo ambaye ameingia, huyo ndiye atakuja kunyakuliwa.
Ak noton nekakochut ko noton nenyokimuti.
Amen.
Mungu hakuja kuchukua wanadamu.
Manyokomuti Jehova biik.
Sehemu aliyotuma duniani ndiye anakuja kuchukua.
Nekiyok konyo ng'wonduni konyon komuti kebebaraton
Amen.
Si kweli?
kikonyo.
Si ni Roho wake alituma utengeneze kanisa?
Kiyok Tamirmiriet netilil kochop kaniset.
Kama sasa chochote ambacho hakina huyo roho anachukua.
Kole kit nemotindoi Tamirmiriet noton mamuti.
Si ujiulize swali.
Tebengei komie.
Sasa unaona ulimwengu umepotea.
Kere kikobek ng'wonduni.
Wewe unafikiria ya kwamba kwa sababu wewe ni wa Full Gospel, wewe ni wa Catholic, wewe ni wa Methodist, unafikiri unaenda mbinguni?
Ibwote ile kele amun ibo kaniset ainon? Kele wendi kipsengwet amun kanisanon iwendi.
Hauendi.
Amen.
Maimutin chono.
Utapotea ukiwa wa Full Gospel, utapotea ukiwa SDA, utapotea ukiwa Catholic, maana
Ibete ibo kaniset age tugul. Ibete ibo kanisanon tugul.
Amen.
katika Biblia hakuna Catholic.
Amen.
Amun en Bible ni komami kanisosiek chon tugul.
Hii inaongea juu ya mwili.
Ng'ololen borto
Amen.
Amen.
Kwa kifupi na nikimaliza,
en nwokindo atore.
hata Yesu alipokuwa duniani,
Kingomi Jesu ng'wony.
Amen.
kabla Roho Mtakatifu wake kushuka siku ya Pentecost,
Kingakotom kochorgei Tamirmiriet Tilil en betutab Pentecost, ko kimotindoi
hakuwa na kanisa.
Amen.
kaniset.
That is true.
Alikuwa na wanadamu.
Kitinye biik kityo.
Wana?
Kitinye biik.
Alikuwa na wanadamu, hata walikuwa wanauliza baada ya hii nani atakuwa kiongozi?
Kitinye biik ak kitebe kole yekakobata ni ko ng'o nendoiwech?
Nani atakuwa?
Ng'o? Amen.
Walimjua?
Amanai.
Hawakumjua. Alikuwa na wafuasi.
Manai inendet.
Kwa nini aliwaambia kwendeni mkae mgoje?
Kitinye kosibik. Kolenjo oba akoi kot nebo barak okany Roho Mtakatifu.
Wagoje nini? Wagoje Roho Mtakatifu.
Koba okany Tamirmiriet netilil.
Amen.
Kwa maana hawakuwa naye,
Amu kimokotinye.
Amen.
hawakuwa mmoja na yeye,
Amen.
Kimako agenge ak ichek.
hawakumjua. Kwa maana kumjua ni uzima wa milele.
Kimanai okot. Amu kenai ko sobondo nebo koikeny.
Ni watu tu
Biik kityo. Ko biik alak tugul.
walikuwa wameoshwa, walikuwa wasafi, lakini hawakuwa na yeye ndani yao.
Kikakitubin, kitililen. Lakini kimotindoi Jehova en orinywan.
Mambo yote umefanya ni mzuri, lakini kama hako ndani yako,
Tuguk chon yoe tugul ko kororon, lakini kot komami oring'ung ko buch.
Alafu shetani ni mjanja, ananukuu maandiko, anasema ati mtu akifa ndani ya Kristo akilala tusihuzunike.
Makoraat Shetani. Kole me chito en orititab Kristo, yeru en oritab Kristo komat kerirye.
Mtu gani amelala akiwa ndani ya Kristo?
Ng'o chichito koru en komi oritab Kristo?
Hajalala.
Mlevi,
Yani inendet kimayat.
mtu ya dini, amelala akiwa full gospel,
Chito nebo nekaru komi diniit nebo Full Gospel.
amelala akiwa Mkatholiki.
Karu kobo kaniset nebo Catholic.
Akifufuka atafufuka akiwa Catholic,
Kong'ete kounoton nekiruto kora.
Sure.
Amen.
hatafufuka akiwa wa Mungu.
Mang'ete kobo Jehova kora.
Kifo hakibadilishi
That is true.
Mawale kiy meet.
Amen.
mwili huu, haubadilishi.
Mawalakse
Amen.
Kama haujabadilika sasa,
borik. Ngot kotom iwalake nguni.
hautabadilika siku.
Mewaloksei betut age.
Nguvu ya kubadilisha wewe ni neno la Mungu.
Amen.
Kimnatet nebo kowalin ko ng'oliot nebo Jehova.
Ati yule alisikiaye neno langu na kuamini ana uzima wa milele, ametoka mautini ameingia uzimani.
Nekayan ng'oliotab Jehova kotindo sobondab koikeny, komong en meet komong'chi sobondo.
Amen.
Mimi ndani yenu, nanyi ndani yangu.
Ane en oring'wong ak okwek en ane. Amen. Amen.
Thank you. Thank you.
Amen.
Ni tunaingia mwili. Ni mwili tunaingia ndani yake.
Makichute borto.
Ni yeye anatangulia kuingia.
Amen.
Inendet nechute orinyon.
Akiingia ndani yangu akiwa roho, nami saa hiyo nimeingia.
Yechut orinyu ko tamirmiriet ko karachut ak ane.
Amen.
Sasa mimi kutoka hapo na yeye tu,
Tumo.
Moja.
En yoton ko ine ak ane kakeeku agenge, ma borto.
lakini si mwili. Mwili bado kifo chake
Kiko.
Mi meetab bori nematil.
lakini sasa ndani yangu hakuna mauti.
Ak en nguni ko orinyun komemi meet.
Amen.
Ndani yangu ni Mungu mwenyewe anaishi.
Amen.
Orinyun ko Jehova inegen nesobe.
Na kutoka hapo nimetoka mautini nimeingia huu.
Amen.
Ak en yoton ko kamong'u en meet among'chi sobondo.
Uzimani.
Amen.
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 Na yule hana roho wake si
Wake.
Ak nematindoi tamirminyi komanenyin.
hivyo. Ni kama leo hakuna roho wake hapa, wewe si wa Mungu,
Kobor kele ngomami tamirminyi yu komebo Jehova.
Amen.
That's true.
Amen.
Kweli.
wewe ni wa Kenya kwa sababu ya kitambulisho,
Amen.
Ibo Kenya amun itindoi kipandet.
si ndio?
Amen.
Kwa hivyo kile kitu kina to identify what identify us in the kingdom of God, it is his own Holy Spirit.
Kit
Amen.
Amen.
neborchech en bounotet nebo Jehova ko tamirminyi netilil.
Kwa hivyo ukienda nataka kuona kitambulisho,
Amen.
Yeiwendi yoton mwoe kole amache nee
kile atakuitisha ni nini?
Amri
Ni roho, ni
kipandet.
roho wake.
roho wake.
Roho.
Amen.
Tamirmiriet netilil.
Roho wake ndio anadai.
Tamirmiriet netilil.
Yes.
The only qualification.
Yeah? Hiyo ingine ukipeleka inatupwa.
Tamirmiriet netilil. Amen. Chon ikatun kesto kinde taban.
Amen.
Amen.
Unasikiliza?
Amen.
Amen.
Wale walioniamini niliwapa nguvu ya kufanyika watoto wa Mungu.
Chekiyana ko kiokoi kimnotet nebo koyak koik lagokab chemokisiche en maketab borto anan en korotik, ako kikisiche en maket nebo Jehova.
Hawajazaliwa kwa mapenzi ya mwili ama kwa damu, wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. He give them power to become children of God.
Okochi ichek kimnotet kamuket nebo koik lagokab Jehova.
Amen.
Kile kimezaliwa na mwili,
Kweli.
Chekikisiche en borto
Ni mwili tu.
na sisi zote katika hali ya mwili sisi ni wa tumezaliwa na mwili, sisi ni nini?
ako echek en ateptab borto ko kikisichen kibo borto.
Ni mwili.
Chekikisiche en borto kobo borto.
Ni mwili. Hivyo naye Mungu akizaa,
Yesich akine Jehova
Za roho.
si atazaa roho?
Amen.
Mtoto wa roho ni nini?
Ni roho.
Ni roho.
amun Jehova ko tamirmiriet
Hivyo Mungu anakupa nguvu ya kufanyika mtoto wake, anakuzaa.
kokon kotin Jehova konin Jehova tamirmiriet netilil koyain iiku lakwenyin.
Roho wake akituma, unakuwa mtoto wa Mungu. Hiyo roho ametuma ndani yako, hiyo ndiye mwana wa Mungu.
Tamirmiriet nekiyok en oring'ung ko weritab Jehova.
Na huyo mwana wa Mungu ndani yake, ndani yako, Wagalatia 4:6 inasema,
Ak weritab Jehova en oring'ung en Galatiek 4:6 komwoe kole
kwa maana nyinyi ni wana.
amu o werit
Alituma roho wa mwanawe
kiyok tomirmiretab werinyin
Amen.
aliye ndani yenu, yani Abba Baba.
Amen.
nerire en oring'wong kolelen baba baba.
Amen.
Amen.
Hivyo ni nani aliye na haki ya kuita Mungu Baba?
Ng'o nekitinye haki kekuren kwanda?
Mwanao.
Ni roho wake ndani yako.
Amen.
Tamirmiriet netilil en oring'ung.
Kama hajatuma ndani yake roho wake, huna haki ya kumuita Baba.
Ngot kotom koyok oring'ung kometindoi amune sikuren baba inendet.
Ni kama mambo ya kawaida.
Kou atepto nebo kawaida.
Hakuna mtoto huko anasurura surura akutane na nani aniite baba,
Mami lakwet newendote kityok ak nyon
Amen.
ananiita baba kivipi?
ak kokuron baba buch kityo.
Hawezi.
Na wangu ni lazima atoke ndani yangu.
Amen.
Lakwenyu koyoche kimong'une orinyu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Raigasi?
Hey, umesikia?
Amen.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo.
Amen.
Amen.
Hivyo sisi zote ni lazima tuwe na roho wa Mungu.
Lazima kenyoru Tamirmiriet netilil tugul en echek.
Na Paulo akasema sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Mimi Paulo nilikufa.
Kole Paulo kirame mekwane nesobe, Kristo nesobe en ane.
Amen.
Sisi zote Yesu alikuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea, wale waliowajua.
Echek tugul.
Wajua.
Kole kinyon kocheng Jesu chekikobetyo chekikanai inendet.
Yesu akahitaji mtu mmoja Kuja unifuate.
Kole kolenchi agenge nyon isibwon.
Akasema tafadhali,
Kole any korok
na kuomba wacha leo niende na kuomba niende nikazike baba yako.
asomin kole inobotup babanyun korok.
Akamwambia wewe wachana na wafu.
Komwochi kolenchi kole bakach chebeku.
Waende wakazike wafu
Wow.
Bakach chebeku bokotup chebeku.
Amen.
waje wanifuate.
Kole nyon isibwon.
Wachana na wafu waende wakazike wafu.
Kole bakach chebeku kotup chebeku.
Hivyo ni kusema watu hawana uhai wa Mungu.
Kobor kele matindoi biik sobet nebo Jehova.
Na Mungu wa Mungu.
Amen.
Hawa ni wafu
Kole chemondo tomitab Jehova ko kikobek.
wanaendaga kuzika mfu mwingine.
Koba kotube nekingo ne meat kora.
Amen. That is true.
Amen.
Na kwa maneno mengine akasema mimi si Mungu waliokufa.
Ak en ng'alek alak komwa kole ma Jehova nebo chekikobek.
Amen.
Mimi ni Mungu walio hai.
A Jehova nebo chesoptos.
Amen.
Na uhai huo ni wale wana uhai wake.
Ak sobonotok ko chetindoi sobenyin.
Hivyo hawa wengine si wa.
Chun alak ko machechik. Amen.
Na ndio unaona Yesu hakuenda mazishi.
Amen. Ak ikere ngunon mami mazishi nekipchei Jesu ot agenge.
Amen.
Si watu walikuwa wanakufa?
Amen.
Amen.
Kibeku biik akot Lazaro.
Hakuwa anaendaga mazishi.
Ako mapchei akot agenge Jesu.
Unajua ni kwa sababu gani?
Ingen amune?
Amen.
Uhai na maiti hawawezi kukaa pahali pamoja.
Amen.
Matuitos meet ak sobondo en oldo agenge.
Amen.
Amen.
Watu wakienda kuzika mtu wakikutana na yeye aliyekufa ana,
Anafufuka.
Kole ngot kwo Jesu kotup chito ko nekatakitube kosobe chito akwo.
Amen.
Amen.
na kama anaweza kutana na sisi saa hii
Ngot kotuiyo ak echek
Amen.
ambaye tumekufa, anaweza kuwa na uhai.
echek chekikebeku kenyoru sobondo.
Amen.
Tumemaliza.
Amen. Kaketar.
Nataka kuteremka
Amen.
Kimoche sikebe yun.
tukaweke mwili kaburini.
Kibakinde borto kererinyin.
Amen.
Ama masaa yenu haijafika?
Kole won kakoit.
Kama masaa yenu haijafika, mimi nitawaachia mimi niende na nyinyi mzikane.
Kole ngot nini tom kobek saing'wong kole abokokto kotyo.
Nasikia watu wengine kama saa 6 haijapita hawawezi zika mtu. Saa tuko saa 8.
Kole chito kole kosir saa 6 kimi saa 8 nguni.
Saa 6 imepita.
Amen.
Hivyo ni kusema watu ni desturi zao. Mimi naulizaga watu swali rahisi.
Kole nono ko ateptab biik, ole teptoi biik.
Kwa nini watu wengine wanazaliwa usiku,
Kole amune sikesiche biik alak kemo,
wengine wanazaliwa asubuhi,
alak kesiche asubuhi, alak kesiche bet.
wengine wanazaliwa mchana? Kwa nini hawazaliwi tu siku moja ndio tusikanage saa hizo?
Kole amune simoisiche betut agenge kobek betut agenge siketup betut agenge.
Sijui mwanadamu ana shida gani?
Wany tinye koimune chito.
Anajiwekelea shida ambayo haimuishi.
Kole indogei tabut nemobeku.
Mimi nikikuja mazishi yenu nyinyi wa kale ya mzee amepitisha miaka 90,
Kole manyon mazishi neng'wong okwek Kipsigisiek.
msinigojee nizike huyo mzee.
Kole nebo kenyisiek chekosir nini kole manyotube.
Hata akiwa ni ndugu nitawachia nyinyi.
Kole akot nda tupchet abokokwok.
Mpaka jua litue huko
Kole akoi kororokto asista en yun.
ati atazikwa, maana ni heshima.
Kole le kitube any kokororokto asista amun tekisto.
Kwa nini Mungu hakugojea akufe jua limetua
Kilya simakany Jesu sikome kokororokto asista?
ili iwe na sense?
Asikobit kotok ine kotoret bitan nombo Kipsigis.
Watu ni heshima.
Amen. Kotok tekisto.
Kienda mazishi yenu ya mzee, story, hadithi nyingi za for to buy time.
Kole yekiba ine kotindenik kabisa en mazishi nebo Kipsigisiek kole nebo kityo kewesten kasarta.
Hii tumekosea.
Kole kakichilil en yu.
Ni saa 8.
Kole saa 8.
Tukienda kuzikana tumekosea.
Kole kakichilil okot en yu.
Simunijibu Julius. Tumekosea.
Kole makichilil.
Si ndugu wako hapa.
Amen.
Ndugu, mimi nitakuachia upeleke mwili ka.
Amen.
Mimi nimemaliza, mimi nimehubiria watu.
Kole katar kaombechi biik nebo maana kono.
Hiyo ndio ya maana. Huyo hatuwezi kumsaidia sasa.
Maketoreti ni. Amen. Kitoreti chesoptos. Amen.
Hata yeye mwenyewe alipofika saa ya kwenda, alililia Mungu arudi atafute yeye Mungu.
Amen.
Kingakoit sait nebo kwo kokirirchi Jehova kwo.
Amen.
Alimwambia Mungu, nakuomba unipe nafasi ya ingine nirudi.
Kole Jehova konon nafas agenge awe.
Mungu anaweza kumsikia dakika hiyo na akampa nafasi ingine.
Komuche kokas Jehova akokochi nafas age en yoto.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo
Amen.
Mungu awasaidie.
Kole ngotoretwok Jehova.
Amen.
Wacheni tukatafute Mungu.
Ongetech Jehova.
Si hata wazazi wake walikuwa waamini wakaniwacha. Lang'ati hapo hapa alienda sijui akawa ni morio.
Kale kiba ot kole kikoyonik lakini kiba sigik kibo koik kimoriokisiek.
Sasa ni watoto wako kanisani.
Kole lagok chemi kanisa.
Hata sijui watu wana shida gani.
Kole mon ale tinye tabu ne biik.
Eh? Si mnaona mimi bado ninakuwa kijana.
Kole okere toboishe aeku kiptoiyot.
Nimeanza maisha yangu ya kuwa kijana kule ninaenda.
Kole kanam any ane sobenyun nebo aeku kiptoiyot en yuno.
Maana sitazeeka.
Amu maesitu.
Amen. Hata nasikia mumesema nikae sana.
Kole ase ale komwa ale tatestai. Amen. Kole atestai amda ng'oliot.
Nitaendelea.
Amen. Kole atesetai.
Amen.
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 Labda Yesu atanikuta akikuja kuchukua kanisa nitakuwa mmoja wa kuchukua.
Kole singokimuti kaniset kole ko agenge en chekimuti. Amen.
Hatujui anajua.
Makingen ine nengen.
Ajua.
Amen.
Eh? Hivyo ni kusema hata saa hii ninaweza kupita hapa niende nipande mlima ule mwingine,
Amen. Ot en nguni kole muche awo ak ang'et tulwonon awe awo Ngaruni ak ateremuke
niende Garoni, niteremke, nitokee Migenyu, niteremke, niende Gareta, niende Narok.
alanda Mekenyu achortagei awo Ngareta ak awe Narok.
Nikianza safari asubuhi nitafika Narok jioni.
Kale kotanam safarit asubuhi aite koskolen olimbo Narok.
Ni mimi
Amen. Amen. Kole anegen. Amen.
Julius, unaona kama si mimi?
Amen. Kale kere komane. Amen. Amen.
Si Julius nimewahi lala kwako.
Kale kiaru ko kap Julius.
Si ni mimi tu.
Amen. Kole ane kora.
Ebuni amkeni.
Kale ngetonon sot.
Yesu nipe.
Kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye. Mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifiche bandarini, uokoe moyo wangu.
Tuombeni, tuombeni.
Ongesa.
Bwana Yesu Kristo, asante kwa kutupa nafasi hii Mungu wetu ya kusikiliza neno lako na kuomba.
Amen. Amen.
Mungu wetu, wewe ndio unajua wale walio wako. Bwana, ulisema ya kwamba aliye na sikio na asikie. Ukasema kondoo zangu husikia sauti yangu, na wakisikia wananifuata, na wakinifuata ninawapa uzima wa milele. Mungu wetu, wewe ndio unajua walio wako. Huwezi kunena Mungu wetu pasipo sababu. Mungu wetu, tunajua ya kwamba hatunenei yule ambaye ametuacha. Yule aliyetuacha alikuwa na nafasi yake ya kunenewa, na kwa maana akawa na sikio alisikia. Mungu wetu, na sisi ambao tumesalia, nasi Mungu wetu ni sisi unatunenea. Mungu wetu, acha aliye na sikio asikie, na kutoka sasa Mungu wetu na kuendelea, Mungu wetu afikirie mara ya pili, ajue ya kwamba Mungu wetu yeye ndiye unanenea, au tunenei unaninenea. Mungu wetu, ili akutafute akupate yeye mwenyewe, ili uhai wa mauti utoke ndani yake, ili awe na uhai wa Mungu. Ulisema yule akuaminiaye Mungu wetu hata kufa, na akifa Mungu wetu ataishi. Maana Mungu wetu kifo cha mwili hakiwezi kikafanya mtu chochote. Mungu wetu, kile kifo tunaogopa na tunafanya tukuamini ni kifo cha nafsi zetu. Mungu wetu ulisema, Mungu wetu, heri yule hana sehemu ya pili katika mauti ya pili, maana sehemu ya pili ni kutenganishwa na Mungu milele. Lakini hiki cha mwili hakina budi kiweko, ni kututoa katika makao ya duniani na kutupeleka makao ya milele. Tusaidie Bwana, tusije tukatoka maisha haya ya shida na tena tukaenda katika maisha mengine ya shida ya nafsi zetu, kule ambacho kuna kulia na huzuni. Mungu wetu, tunataka kuja kuishi na wengine waliopiga safari zao na wakashida, wanaishi katika
Milele ya milele na furaha isiyo na kifani na furaha isiyo na mwisho. Ati ya kwamba hata akifika kule hataki kurudi mahali hapa, maana hakuna ulinganifu wowote na mambo ya maisha ya duniani, maana hayo ni maisha, mtu hazeeki, hafi, hakuli, anaishi na Mungu milele.
Amen.
Tusaidie Bwana, tusije tukapoteza nafasi ambayo umetupatia kwa udanganyifu wa maisha haya. Na tunaomba Mungu wetu tuongoze tunapoenda pale kaburini, Mungu wetu kulaza huo mwili, Mungu wetu tunarudisha kule huo udongo ulioutoa, maana kwa ulisema kwa mavumbi utarudi, kwa maana kwa mavumbi ulitolewa. Na tunaomba Mungu wetu, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Nafikiri tunaenda pale. Kama kuna jambo lingine.
Akole ale kichortoigei yuno.
Tunataka tuende sahi.
Kole kimache kebe nguni. Kitwoe en yuno keweksei yutun kemishe.